Sherehe leo.
Ndoa cha kwanza kabisa ni mapenzi. Ya, mapenzi baina yenu wote wawili. Alafu kuna uvumilivu, kuna yani ina vitu vingi actually, lakini hivyo ndio vikubwa.
Unajua kupika ni kipaji. Kwa hiyo kuna kile kipaji ambacho umezaliwa nacho na kuna kile cha kujifunza. Sasa kama umekosa kile cha kuzaliwa nacho na ukakosa pia kile cha kujifunza, huo ni ugonjwa. Unajua wasichana wengi wa siku hizi wanakwambia mimi nitajifunza nikienda nikaribia kuolewa, lakini inakuwa ni too late. Kwa sasa sijui hiyo, sijui hata ni define vipi kiukweli, yani sijui ni define vipi, sijui ni uvivu, yani sielewi.
Mwanamke siku zote anatakiwa kuwa smart, kama upo kwenye ndoa au haupo kwenye ndoa, nje na ndani kote unatakiwa kuwa smart, kwa sababu haimsaidii tu yule mume au boyfriend au yeyote. Ya muonekano wako wewe ndio ambao unakubeba popote pale.
Naitwa Ashley Hans Leopold au Mrs. Big Respect almaarufu. Napatikana Agrey, mtaa wa Agrey na Likoma. Actually changamoto ni nyingi sana kwenye maisha ya ndoa. Mimi kama Mrs. Big Respect na karibia miaka 17 ya ndoa. Kitu kimoja ambacho ningependa kuambia mabiharusi watarajiwa ambao wanaingia kwenye ndoa, kitu kikubwa uvumilivu. Yaani kama huna uvumilivu huwezi kudumu kwenye ndoa. Kuna mambo mengi sana. Unatoka kwenye familia yenu, unaenda kuungana na familia nyingine ambayo huifahamu vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho kitakufanya wewe uweze kudumu ama kuelewana na ile familia ambayo unaikuta, uwe tu na mapenzi na uvumilivu. Mambo mengine yanatokea kila sehemu. Kuna changamoto nyingi sana. Hakuna sehemu ambayo hakuna changamoto. Hata nyumbani kwenu unakotoka kuna changamoto. Kwa hiyo na kule unakoenda vile vile changamoto unatakiwa uzivumilie.
Muhimu uvumilivu, amsikize mume wake, ampende, basi hivyo ndio.
Kuichukia ndoa?
Hapana.
Umefurahia?
Ndio.
Kitu gani hasa ambacho unakufurahia ndani ya ndoa?
Vingi tu.
Kimoja.
Kujaliwa.
Kingine.
Kuheshimiwa kama mke.
Kingine.
Vingi.
Warda. Leo ni siku ya kitchen party yangu. Napenda kumshukuru dadangu Sabra, Mrs. Cheni, kasimamia shughuli yangu yote kila kitu. Namshukuru sana. Na pia shemeji yangu Cheni namshukuru sana. Tatu kabisa wazazi wangu nashukuru sana, wanakamati wote walioshiriki leo na ndugu zangu wote wa karibu walioweza kushiriki kwenye siku yangu muhimu ya leo. Nawashukuru sana. Asante.
Sherehe leo. Sherehe leo.